Katika maombi 12 uliandika mwaka huu, tayari mojawapo au mawili au matatu, wengine hata manne tayari.
In 12 prayers that you've written, 1, 2, 3 of them, some of them 4, have been answered.
Nyosha mkono juu.
Lift up your hand.
Nataka dakika ni moja uwe umefika hapa.
We only have a minute for you to be here.
1, 2, 3, ninahesabu mpaka 7.
1, 2, 3.
Umejibiwa. Nina jambo nataka mlielewa, hata mliokaa nitaongoza. Mkiwa mmekaa hapo kuna kitu nitawaongoza. Watu wa Mungu. 3, 4, 5, 6, 6 na nusu, 7 kasoro 5. Amen. Inatosha. 7 kamili. Basi inatosha, inatosha, inatosha. Naomba mnisikilize sasa. Ay, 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 ay. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nani amewatendea?
Who has done it to you?
Na wewe unasikiza kwa njia ya redio na TV.
If you're listening to radio and TV, yeah, write as well.
Na wewe andika. Na wote mliokuja leo, kama uliandika, kama kuandika ukaandika leo maombi 10 na ngapi?
And everybody that's come today, if you had written, write your 12 prayers.
Sema amen. Nyinyi wote mmejibiwa. Naomba maombi machache, lakini naomba kama uliandika ulikuwa na HIV, ulikuwa na kansa, ulikuwa na HIV na ukaandika upone na umepona na umecheki hauna tena, nyosha mkono juu. Njoo. Njoo, kama unaweza kuja njoo. Kimbia. Yesu anasema yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Haya, kwa haraka tutuambie haraka Mungu amekutendea nini? Sema tu kwa uhuru.
Yesu asifiwe. Jamani, mimi napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii. Kwa na maombi ya saa 3 kumwambia mamangu apone kensa.
Uliandika.
Niliandika katika maombi 12.
Nini kimetokea?
Mamangu amepona kensa, alikuwa ameparalyze, hawezi kuamka, mguu na mkono.
Sasa hivi
Sasa hivi anafanya shughuli zake na ni mzima.
pigia Yesu makofi. Nenda ufungulie.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Mektrida, natoka mkoa wa Bukoba.
Ndio.
Shemeji yangu walimpima kansa ya koo tarehe 21 mwezi huu, alitakiwa kufanyiwa operation.
Ulimwandika.
Ndiyo, ambayo jana alitakiwa aende Muhimbili. Kilichotokea leo wamempima, wamemwambia hakuna kansa tena.
Ulimwandika. Pigia Yesu makofi.
Ndiyo.
Nenda ukafungule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Eva Revocatus. Nilikuja tarehe 28 Kawe, nikala keki, nilijigundulika kwamba nina kansa ya kizazi. Nilipoenda kupima nikagundulika haina tena.
Ulipokula keki haipo tena.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Wangapi wanasema nilete keki hapa? Hilo ambalo litafanyika kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Keki ya upako itakuwepo. Nitawaambia sio leo lakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina tu jina Julius, niliandika mume wangu alikuwa na HIV, nikaandika maombi 12 amepona.
Amepona.
Ndio.
Pokea baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuambie.
Kwa majina naitwa Maureen Abdalla, niliumwa HIV miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
HIV.
Ndio.
Sasa imekuwa uliandika au ulikuja kwenye maombi?
Niliandika, maana baba yangu ndo alinipeleka hospitalini akaniambia kwamba unaumwa HIV.
Ukaandika kwenye maombi.
Nikaja nikaandika maombi 12.
Nini kimetokea?
Nimepona kabisa.
Umeenda kupima?
Ndio.
Hakuna HIV.
Hamna.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda ukafanikiwe. Amen mama.
Naitwa Maria, natokea Moshi.
Ndio.
Nilikuwa na HIV kwa muda wa miaka 6.
Unatokea Moshi mama?
Miaka 6.
Unatoka Moshi.
Ndio.
Ulikuwa miaka 6 HIV. Nini kimetokea?
Sasa hivi nimepima mara tatu sina.
Uliandika? Uliandika kwenye maombi ya usiku.
Niliandika.
Nini kimetokea?
Nimepona.
Wamepima?
Nimepima mara 3.
Mara 3.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Clara Faustine, natokea Manyara.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nakuwa na kansa ya shingo ya uzazi.
Nini kimetokea sasa?
Nimepona.
Uliandika?
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Mimi naitwa Theofilda William Mshengo, naishi hapa Arusha. Mimi niliumwa kansa miaka 3.
Ndio.
Nimefanywa operation njia ya chakula.
Tuambie kilichotokea.
Lakini sasa hivi nimepona Baada ya kuandika maombi yale 12.
Umepona baada ya nini? Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na kansa ya koo, alafu ikaja ikatokea mpaka mguuni.
Mpaka kwenye mguu. Ndio hii ilibadilisha.
Nikatumia maji na mafuta nikatapika mdudu, sikuwa na simu kubwa.
Ukatapika mdudu gani?
Nilitapika mdudu ambaye yuko kama kaa yule anayekaa kwenye maji.
Kama kaa.
Na nilikuwa nakohoa masaa 24 bila kupumzika.
Aha.
Baada ya kutapika ule mdudu sijasikia tena maumivu, nimepona moja kwa moja na mguu umekauka.
Kansa imeisha. Pigia Yesu makofi. Yeye anasema ilikuwa ni kansa, lakini kumbe alikuwa kama kaa ndani ya mwili wake. Nenda ukamtukuze Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na HIV, kwa hiyo tunaombeana tukiwa kwenye maombi ya usiku.
Amen. Ukamwandika.
Yes.
Nini kimetokea?
Amepona, tumeshampima mara 3 amepona.
Piga Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na kansa ya kizazi. Baada ya kuandika maombi 12 na kuweka kwenye redio kule nyumbani kwangu, nimepokea muujiza.
Ndio. Nyumbani ni wapi?
Ni mara yangu ya kwanza.
Nyumbani ni wapi? Marangu.
Mtoa mbu.
Mtoa mbu.
Ndio.
Minya mama, hakuna tena. Hakuna kansa.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Wote inua mikono juu. Sema Baba, tunaombea maombi 12.
We pray for 12 prayers.
Mjibu kila mmoja.
May you answer everyone.
Tendee kila mmoja kwa utukufu wako Mungu.
May you do to everyone for your glory, Lord.
Omba kwa dakika hii, omba kwa sekunde chache.
Pray for a few seconds.
Tunaleta mbele zako maombi 12. Umjibu kila mmoja. Umtendee
Katika jina, pokea baraka.
In the name, receive blessings.
Nenda ukapokea majibu.
Go and receive.
Baba, wengine wajibu sasa hivi.
Father, may you answer them now.
Wengine wajibu usiku wa leo.
May you answer them tonight.
Wengine wajibu ndani ya wiki hii.
Some of them this week.
In Jesus name.
Katika jina la
Nenda kakae.